Hii nuru tuliyoipata tuwarithishe watoto mambo mazuri. Amen. Tuwarithishe watoto wetu mambo mazuri ya imani, kwa sababu imani hii wataishika, hawataiacha mpaka watakapokuwa wazee, na wao watairithisha tena kwa vizazi vyao vinavyokuja. Baada ya kusema haya, nataka pia niongeze sentensi moja, umuhimu wa kubariki watoto. Sisi tunapobariki watoto, kuwagusa hivi prophetically, ni kwamba ule mkono wangu unammilikisha mtoto chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Wewe utaona tu kama vile Nabii Mkundu anamwekea mkono, lakini ukweli mimi natii tu agizo la Yesu. Hapo anayefanya kazi juu ya mtoto ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo yule mtoto ninapomwekea hivi mkono, nikimgusa tu hivi pap, ina maana tayari nimemmilikisha chini ya lordship, chini ya mamlaka ya nani? Ya Yesu Kristo. Kwa hiyo analindwa na nguvu za serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Kokote anakokuwa, kokote anakokuwa. Hata kuna wakati hutaworry, yani huwezi kuwa na wasiwasi juu yake. Akienda shule hutakuwa na wasiwasi, kwa sababu serikali tukufu ya ufalme wa Mungu imempa tayari ulinzi tangu alipowekewa nini? Mkono. Ataendelea hivyo.